Kuna watu wapo kwenye mahusiano lakini ni wabinafsi. Kuna watu wapo kwenye mahusiano lakini ni wana kiburi. Yaani ushawahi kuwa kwenye mahusiano wewe na mtu ambaye ni mbinafsi, yaani mpaka mwenyewe unasema da, hichi ni nini hichi? Ya ushawahi kuwa kwenye mahusiano wewe na mtu ambaye ni kiburi mpaka mwenyewe unajiambia jamani, hapa nimesurrender. Yaani ni yule mtu ambaye hata anakosea lakini anapata ego, hawezi kukwambia hata samahani, hawezi hata kukwambia pole. Ni yule mtu ambaye anataka yeye, yani kwamba yeye ego yake huwezi kuishusha, muda wote anajiona kwamba yuko perfect. Kwa wewe kila siku ndo uwe mkosaji, wewe ndo uwe mtu wa kuomba msamaha, hata alipokosea yeye, wewe uombe msamaha. Na kuna wale watu ambao ni wabinafsi, yani hata kama wewe ndo mnunua chakula, wewe ndo mlipa bills humo ndani, lakini bado vizuri vyote atatumia yeye, wewe utaachiwa vitu visivyoeleweka. Hata kama ni chakula, kuku atamla wote, afu ukifika unakuta umepikiwa ugali na maharage. Kuna hao watu wapo na wana mahusiano, sio kama wana mahusiano, wana mahusiano, na waliopo kwenye mahusiano wana heka heka.